Basi asanteni sana ndugu zangu nyinyi, asanteni sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako na amani amani kama mbinguni. Lakini cha ajabu ni kwamba amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna, kama nilivyowaambia. Mashariki wa Ulaya amani hakuna, na mashariki kati amani hakuna, na mashariki mwa Kongo bana Afrika pia amani hiyo hakuna. Nilikuwa nazungumzia Marekani, lakini kuna ndugu yangu hapa anaitwa Joshua Kimbe. Sijajua Joshua Kimbe, Joshua Kimbe jina lako. Joshua Kimbe ananikumbusha mambo mengi sana katika mengineyo ya kwamba Marekani ni taifa ambalo limejipa namba moja. Katika namba moja una siri kubwa sana, na hii ni elimu ambayo kidogo ni mambo ya unajimu. Nakumbuka mambo ya unajimu ulianzia Kemet zamani huko, na wataalamu wa unajimu wapo, isipokuwa wengi mmekuwa mkiwapuuza, lakini nataka muwafuatilie ya kwamba namba moja ni namba moja ni namba ambayo haina mshindani. Yaani ndivyo ambavyo mimi elimu nilivyopewa kwamba namba moja ni namba ambayo haina mshindani. Kwa hiyo katika maisha yako siku zote lazima uwe makini sana katika kuchagua namba, katika namba zako za viatu, sijajua sasa hapo, katika namba za, yani namba unavyopanga pesa zako unataka kuangalia namba yako inaanza ipi na kwa mwisho. Yani namba ni ya msingi sana katika maisha ya kawaida, sababu namba hizi zina maajabu ama zina miujiza katika upande swala zima la unaji. Sasa Marekani amejipa namba hii namba moja, sijui namba mbili nani, sijui ni Canada au ni Australia, sijajua mpaka sasa. Lakini kifupi ni kwamba hiyo namba moja huwa hainaga mpinzani, na sio tu hainaga mpinzani, namba moja haitaki mpinzani, na namba moja ni namba ambayo imara sana. Lakini namba moja ni namba A. Taarifa ambayo nimepata, namba moja ni namba A, na kama Marekani wao wanasimamia sali na mfumo sali ya Masi. Unajua Masi ni Kirumi, ni Kirumi hiki ambacho hata mwezi Machi, kama mnakumbuka, mwezi Machi umetokana na neno Masi, na Masi alikuwa ni mungu ambaye alikuwa anaabudiwa sana na Warumi miaka hiyo, kama mnakumbuka vizuri mnaosoma. Na huyo alikuwa ni mungu wa anga, mungu wa vita, ambayo amekuwa mara nyingi akiabudiwa na kufanya matambiko miezi kama hii ambayo tupo sasa hivi, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, huyo ni Masi. Sasa Masi sasa hivi ni moja ya jina ambayo imepewa sayari kubwa huko angani, lakini Masi ni sayari ambayo ipo na ambayo Marekani anasimamia pale. Sasa Masi wanapenda vita. Kama nilivyowaambia siku moja kwamba Marekani wanapenda vita na hawatachoka kupigana kwa sababu vita vina maslahi makubwa sana kwao. Na nimewambia kwamba vita pia vina ajenda nyingi. Yaani kuna ajenda nyingi za vita, kwa maana kwamba kuna ajenda ya kupunguza watu duniani. Kama mnakumbuka vizuri, nimetoka kuambia hapo, kuna ajenda pia ya kusababisha ili mradi dunia isitawalike, isiwe sehemu salama, sababu dunia inapokuwa na vita vingi, baadhi ya watu wananufaika. Kuna siku nilizosema kwamba ujinga wetu si wa Afrika, ujinga wetu si wa Afrika ndio utajiri wao. Umaskini wetu si wa Afrika ndio utajiri wao. Yaani wewe unapokuwa mjinga, wewe unapokuwa maskini, fahamu ya kwamba kuna mtu ananufaika na umaskini wako. Ndivyo jinsi ilivyo. Unapoona kuna sehemu kuna tajiri, kumbuka huyo mtu tajiri amewatumia maskini vizuri mpaka akatajirika. Unapoenda katika kila kijiji duniani, katika kila sehemu duniani, fahamu ya kwamba yuko tajiri mmoja. Yaani siku ndivyo kwa unaona Marekani taifa kubwa na nguvu duniani amenufaika kupitia wajinga walio wengi duniani. Na siku zote nishasema wazi ya kwamba kila mtu katika dunia ana nafasi yake. Mjinga ana faida kubwa sana. Mpaka mwenda wazimu naye muona barabarani, naye ana faida kubwa sana. Wapumbavu ana faida kubwa sana. Kila mtu kulingana na upeo wake wa akili ana faida kubwa sana katika hii dunia. Sasa Marekani ashagundua hayo na ameshajitanabaisha katika namba hizo kwamba yeye ni taifa kubwa ambaye hawezi kupingwa, hawezi kuzidiwa, hawezi kushindana na mtu mwingine wote yule, na hana mpinzani na hataki mpinzani. Unajua kuna ile unakuwa huna mpinzani. Sasa Marekani yeye hana mpinzani, afu pia hataki mpinzani. Kwa hiyo ikitokea una mpinzani anakuwa na wewe sahani moja. Umeona China na Marekani, umeona Urusi na Marekani, umeona nani, umeona Marekani Mashariki ya Kati. Hataki taifa lenye nguvu lolote Mashariki ya Kati limletee upinzani. Lakini ukiachia yote hayo ambayo nimezungumza, ndio maana unaona wazi kabisa kama Urusi, sasa Urusi sijui namba ngapi, sababu tunasema Marekani namba ngapi? Namba moja. Urusi sijui namba ngapi. Ila katika ubora wa kivita, taarifa mbalimbali kutoka tafiti mbalimbali zinasema kwamba kijeshi duniani wa kwanza ni Marekani. Si umenielewa? Na sio tu kijeshi, katika mambo mengi tu Marekani amejipa namba hii, amejipa namba moja. Inabidi kuwa namba moja sio kazi ndogo, lakini nafasi ya pili kwa ujeshi, ndugu yangu Malioja ananiambia kwamba Urusi ni lower second super power. Si unaelewana hapa? Ni lower second super power. Marekani yuko mbali sana, afu nafasi ya pili kama vile upo darasani mwenzako mtu wa kwanza amepata 90, alafu mtu wa mwisho amepata Labda mtu wa pili amepata 30, utakuwa ni wewe sio second, utakuwa wewe. Anyway, mtu wa kwanza amepata 90, mtu wa pili kapata labda 70 au 50. Wewe ni second lower. Wewe ni second lower. Sasa Urusi ni second lower super power, lakini Marekani yeye ni taifa la kwanza kwa mambo mengi. Lakini amekuwaje wa kwanza Marekani? Maana siku zote utakuwa ufahamu kwamba katika hii dunia ukiwa na huruma sana umekosea. Marekani ametumia kila aina ya nyenzo, kila aina ya silaha aliyokuwa nayo kuhakikisha kwamba anaitumia hii dunia vizuri. Kwa sababu wakati mwingine nyinyi huku duniani, huku wengine wa Tanzania wa Afrika huku mna rasilimali za kutosha, mna madini ya kutosha, mpo tu, lakini hamwezi kuyatumia inavyotakiwa. Sasa Marekani amekaa chini anaitumia hii dunia ipasavyo kwa faida yake yeye mwenyewe, ndio maana anakwambia yeye namba moja. Sasa sijui kama elimu hiyo ina kidogo japo nafahamu kuna baadhi ya watu hapa, hapana, Mpoki bwana umekengeuka. Mpoki siku umekuwa na mahaba na Marekani. Mpoki wewe ni pro western tunakufahamu. No, nipo mimi hapa kwa ajili ya kukupa wewe taarifa na maarifa ili upate kidogo kuchangamsha akili kidogo, upate kuelewa mambo yanavyoenda. Nimekwambia kwamba Marekani ni taifa moja duniani, ni taifa la kwanza duniani ambao namba yake ni moja. Katika elimu ya kinajimu kwamba namba moja ni namba ambayo haina mpinzani, na sio tu haina, ni namba ambayo pia haitaki mpinzani, na sio tu hivyo, akitokea mpinzani inapambana naye kwa sababu namba moja. Lakini kifupi ni kwamba ndio maana wamejaribu miaka na miaka kusimama vile walivyo. Hata wewe mwenyewe pia unanisikiliza unaweza ukawa namba moja katika sehemu yako ulipo, sababu namba moja sio tu Marekani. Tumeelewana? Kwa mtu yoyote anaweza kuwa namba moja, lakini umejiandaa, sababu lazima ukubali kupoteza, ukubali pia kuumia, na kwa kipindi kirefu. Marekani imekuwa taifa kubwa sio leo wala jana, ni miaka zaidi ya 300 tunazungumza sasa hivi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba uwepo wa Marekani kuwa namba moja duniani umesababisha dunia nzima hii, maeneo mengi sana duniani imekuwa sehemu ambayo sio salama sana. Sababu gani? Ili uwe taifa kubwa lazima utapigana vita. Hakuna taifa kubwa duniani ambalo halijapigana vita. Na huwezi kuwa taifa kubwa pasipo kuingia vitani. Na huwezi kuwa taifa kubwa pasipo kuwa na jeshi kubwa, jeshi lenye nguvu. Unapokuwa taifa kubwa, kuwa taifa kubwa kuna sifa zake nyingi tu. Sasa wengine ni second lower super power kama Urusi. Ni mzuri jeshini tu. Umeona? Ni mzuri jeshini, hata upande la uchumi na mambo mengine, Marekani yuko mbele. Hiyo ni siri ya namba moja. Kwa hiyo tujitahidi sana mimi na wewe tuwe namba moja kama inawezekana. Sababu namba moja haina mpinzani, pia haitaki mpinzani. Lakini pia namba moja vile vile utaumiza watu wengine. Lakini utakumbuka nimesema kwamba Marekani ni namba moja kwa sababu ya taifa. Yaani unakuwa the best among the losers. Sisi tunaelewana kwamba wewe ni the best ila among the losers. Ukiangalia mtu darasa moja mtu anapata 100 mwenyewe tu. Huyo sio namba moja duniani. Huwezi pata 100 kila siku mwenyewe tu au 90 namba wewe. Yaani wewe darasani kwenu wewe ndio una akili wewe kuliko watu 100 wote. Maana kwamba wewe you are the best among the losers. Yaani wewe si nisemeje, si tumie lugha gani kwamba wewe ni una akili lakini mpumbavu. Sababu kama darasani kwenu mko watu 100, afu wewe mwenyewe ndio unaongoza, afu wengine F wote, wewe ni the best among the losers. Kwa Marekani yeye ni the best among the losers sababu yeye ndio taifa kubwa, yuko peke yake pale juu. Amejipa namba hii, namba moja, wa pili ni nani, wa tatu ni nani? Kwa hivyo ni kwamba hii dunia sasa hivi unaona kuna vita, kuna tofauti mbalimbali, kuna nini mitafaruko mbalimbali, kwamba watu wengine pia wanatafuta kuwa the best kama ilivyo Marekani. Sisi tumeelewana eh? Na huwezi kuwa the best among the losers. Kwa ili uwe the best lazima uende ukutane na the best wengine. Sasa Marekani sasa hivi yupo dhidi ya Urusi, yupo dhidi ya China, yupo dhidi ya Iran na mifumo mingine duniani ambayo imeamua kuungana dhidi ya Marekani. Kwa hiyo kifupi, ndugu zangu, elimu hiyo ni ngumu kidogo, lakini endelea kumeza hivyo hivyo. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako ni amani amani kama mbinguni. Ila amani hiyo iko mbinguni pekee yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Lakini yangu mimi ni hayo, mengine ni mengi, katika mengine ya kuku ni manyoya ya Mungu ni mengi, ila ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Wameamua kumalizana ndugu zangu. Asante sana.